Unajua, kusema kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo ina wachezaji bora ni kama unawakosea heshima wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye vilabu vingine ambao wana uwezo mkubwa sawa na wachezaji wa Young Africans. Mimi kidogo ilinipa mashaka kwa sababu sioni kama kuna kitu cha ziada sana ambacho Maxi Mpia Nzengeli amemzidi Kibu Denis, ila kwa bahati mbaya yeye Kibu Denis hajafanikiwa kupewa ile thamani ambayo wachezaji wa kigeni wanapaswa kupewa. Ukiangalia thamani ambayo amepewa Maxi Mpia Nzengeli na thamani ambayo amepewa Kibu Denis, unaona ni vitu viwili tofauti. Na Maxi amepewa hiyo thamani kubwa kwa sababu ni mchezaji wa kigeni. La ndio maana anaonekana kuwa bora kuliko labda Kibu Denis kwenye eneo la winga wa pembeni. Lakini kama Kibu Denis naye angekuwa ni mchezaji ambaye ametoka nje ya Tanzania amekuja kucheza mpira hapa, tungempa naye thamani kubwa kama ambavyo tunampa pia Maxi Mpia Nzengeli. Kwao ni wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye timu mbili tofauti, mmoja akiwa na thamani kubwa, mwingine akiwa na thamani ndogo, lakini hizo thamani zao hazitofautishi ubora wa hawa wachezaji, ila midomo ya watu ndio ambayo inatofautisha ubora wa wachezaji, kwa sababu mmoja ametoka nje na mwingine ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania. Na ndio maana baada ya rais wa Young Africans kusema kwamba wachezaji wake kama Pacome, Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli wanapatikana Yanga tu, hakuna timu nyingine Tanzania ambayo ina wachezaji kama wale. Mimi kidogo niliona kama ni kauli ya tofauti, kwa sababu wapo wachezaji kwenye timu zingine ambazo ni bora zaidi kuliko wachezaji wa Young Africans. Mfano, ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli ambaye nimeanza kumzungumza mwanzoni, hana kitu cha ziada sana kama ambavyo cha kusema labda anapaswa kujivunia nacho ambacho Kibu Denis hana. Bado ni wachezaji wawili ambao ukiwarenki kwenye level moja bado unakuta wako kwenye usawa mmoja. Bado ukitazama mtu kama Stephane Aziz Ki, mara nyingi sana amefananishwa na Chama, lakini ameshindwa kufanya vizuri mpaka leo amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Haeleweki kama ni mchezaji wa daraja gani kutokana na uwezo ambao amekuwa anauonesha mara kwa mara. Leo atacheza vizuri, kesho atacheza kwenye kiwango cha kawaida, kesho atacheza vizuri, kesho atacheza kwenye kiwango cha kawaida. Bado sio mchezaji ambaye ameweza kuseti tu ile standard yake kama mchezaji kwamba mimi uwezo wangu ni huu, nitacheza hivi labda mechi 5, 6, 7, 8. Bado ni mchezaji ambaye hata yeye mwenyewe tu kutengeneza standard yake ameshindwa. Mtu kama Pacome Zouzoua amekuja, watu wamemsifia sana by the way, lakini mimi bado ni mchezaji ambaye naona ni mchezaji wa mechi ndogo. Bado sio yule mchezaji ambaye anaweza kukuofa kitu kikubwa kwenye kila mchezo ambao unacheza. Na ndio maana mechi ambazo ameonekana kufanya vizuri ni zile mechi ambazo amekutana na timu za kawaida, lakini zile mechi ambazo amekutana na timu kubwa bado ameshindwa kufanya vizuri. Bado Young Africans ina wachezaji ambao wana muunganiko mzuri, lakini haina wachezaji bora kuliko timu zote Tanzania. Simba ukiitazama haichezi vizuri, lakini ina wachezaji wengi bora kuliko pengine Young Africans, kwa sababu Simba ina wachezaji ambao wana consistency. Yani anachokupa mechi ya leo Jumatatu, mechi ya Jumanne atakupa hicho hicho, mechi ya Jumatano atakupa hicho hicho, mechi ya Alhamisi atakupa kitu hicho hicho. Na ndio maana hata ile first 11 yake haibadiliki sana. Wachezaji ni wale wale ambao wamekuwa wana perform na wana perform kwenye kiwango kikubwa. Lakini ukienda kwenye club kama Young Africans imekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara. Unajua timu inavyokuwa inafanyiwa rotation za mara kwa mara, watu wanasema labda ni kwa sababu ya upana wa kikosi, lakini wakati mwingine mwalimu anafanya mabadiliko kwa sababu kuna changamoto ambazo anaziona kwenye kikosi. Anaona kuna wachezaji ambao hawafiki pale ambapo anataka, ndio maana anaamua kufanya mabadiliko. Leo hii mabadiliko ya Young Africans ambayo amekuwa anafanya mara kwa mara yamegawanyika kwenye maeneo mawili. Kuna badiliko la kwanza ni badiliko ambalo linasababishwa na wachezaji kutokucheza vizuri, kuwa yani kwa maana ya kutokuwa na mwendelezo mzuri. Lakini mabadiliko ya pili ni yale mabadiliko ya kiufundi kutokana na aina ya mechi ambayo mwalimu anaenda kuyacheza. Kutokana na ile mechi ambayo mwalimu anaenda kucheza. Lakini this time around ukitazama kwa Young Africans na Simba Sports Club, bado kuna wachezaji wengi ambao wanafanana, wapo kwenye level moja. Kiasi kwamba kuna wachezaji wa Yanga pia ukiwapeleka Simba hawapati nafasi, na kuna wachezaji wa Simba pia ukiwapeleka Yanga hawapati nafasi. Kwa hiyo ni kauli fulani ambayo Stephane Aziz Ki ukimpeleka Simba hapati nafasi, Pacome Zouzoua ukimpeleka Simba hapati nafasi, Maxi Mpia Nzengeli naye ataenda kupishana na Kibu Denis, naye sio kwamba ataenda kupata nafasi ya kudumu moja kwa moja. Kuna wachezaji wapo kwenye klabu ya Simba ambao hawezi kuwafananisha na wachezaji wa Young Africans. Saido Ntibazonkiza hawezi kumfananisha na kiungo yote mshambuliaji wa Young Africans. Clatous Chota Chama hawezi kumfananisha na mchezaji mwingine yoyote ambaye yupo kwenye klabu ya Young Africans. Kibu Denis, speed yake, uwezo wake wa kushambulia, uwezo wake wa kukaba, hawezi kumfananisha na mchezaji mwingine yoyote yule ambaye yuko Young Africans. Hawa wachezaji watatu wa Simba ukiwatoa pale ukawapeleka Young Africans, moja kwa moja wanaenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini hawa wachezaji watatu wa Yanga ukitoa pale ukawapeleka kwenye klabu ya Simba, bado hawezi kwenda kupata nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Na ndio maana nikasema Kama rais anasema wachezaji wake hawapatikani kwenye klabu nyingine yoyote ile, labda angesema majina ya wachezaji wake hayapatikani kwenye klabu nyingine yoyote ile. Lakini unapokuja kwenye swala la uwezo, wachezaji wake wamezidiwa uwezo kwa kiasi kikubwa sana na wachezaji wengine wa Simba ambao tumeona wakifanya maajabu makubwa kila siku kila siku kila siku. Sio wachezaji ambao wanafanya mechi yani kwamba wanafanya vizuri kwenye zile mechi ambazo ni za kawaida, ila Simba ina wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye michezo mingi tofauti tofauti, ila sio wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye mchezo mmoja tu kama wachezaji wengi ambao kwenye klabu ya Young Africans. Wachezaji wa Yanga wana perform vizuri kwenye mechi ndogo, sio wachezaji ambao unawategemea kwenye zile mechi kubwa, na ndio maana kwenye hizi mechi ambazo wanakutana na timu ambazo zina wachezaji wa madaraja ya kati wamekuwa wanafanya vizuri. Angalia hiyo mechi dhidi ya Geita ambayo umetolea mfano, wamefanya vizuri sana. Mechi dhidi ya JKT wamefanya vizuri sana. Mechi dhidi ya KMC wamefanya vizuri. Lakini angalia mechi dhidi ya Namungo, angalia mechi dhidi ya Ihefu, wametoka jasho. Mechi ya dhidi ya Namungo katikati Simba Yanga walipoteana kabisa. Max Nzengeli alipoteana, Aziz Ki alipoteana, Pacome alipoteana. Tunavyozungumza wachezaji wazuri, tunazungumza mchezaji yule ambaye kila mechi ambayo atapangwa ataenda kuperform kwenye kiwango kikubwa. Lakini mchezaji wa kawaida ambaye tunamzungumza ni yule mchezaji ambaye kuna mechi ambazo atacheza vizuri kutokana na ugumu wa hiyo mechi ama kutokana na uwepesi wa hiyo mechi, na kuna mechi ambazo atashindwa kufanya vizuri kutokana na ubora wa hiyo mechi ama kutokana na urahisi pia wa hiyo mechi. Sasa kwa Young Africans ya sasa hivi ina wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri kwenye zile mechi za kawaida, ila hawezi kufanya vizuri kwenye zile mechi ambazo wanakutana na timu ngumu, na ndio maana kwenye zile timu mechi ambazo wanakutana na timu za kawaida wamekuwa wanafanya vizuri kuliko zile timu kuliko wakutana na zile mechi ambazo wanakutana na timu ambazo ni bora.
Ndio. Sasa Alex, kwa kumaliza kwenye upande wa klabu ya Yanga, unamshauri nini Engineer Hersi kwa kauli zake anazozitoa? Mara nyingi umekuwa ukimkosoa, unamshauri nini kwa kauli zake anazozitoa kuhusiana na wachezaji wake?
Rais ni Engineers ni miongoni mwa marais ambao tunasema wamefanikiwa kutengeneza timu vizuri, lakini kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wake anavyokuja kuzungumzia ishu ya wachezaji, azungumze zaidi wachezaji wake kuhusu ubora wao, ila asifananishe na wachezaji wa timu zingine, kwa sababu hizi timu zingine zina wachezaji wengine ambao ni bora zaidi kuliko wachezaji ambao wako kwenye klabu ya Young Africans. Kwanza athari yake ni kubwa sana. Unajua ukishakuwa kiongozi mkubwa, ukishakuwa kiongozi mkubwa, mchezaji hupaswi kumsifia kwenye public. Unapaswa kumtoa sehemu, labda umuite labda ofisini, halafu uzungumze naye kwamba bana Pacome, kwenye hili na hili na hili umenifurahisha, hili na hili na hili umenihuzunisha. Utakapomsifia mkiwa wenyewe, unatengeneza mazingira ya yeye kukuheshimu zaidi, lakini pia unatengeneza mazingira ya yeye kuendelea kuwa na maintenance. Lakini ukiwa kiongozi mkubwa unamsifia mchezaji hadharani, ni rahisi sana kupoteza wale wachezaji wengine kwenye timu ambao wanafanya vizuri, lakini hujaweza kuwasifia.
Point ya Rais amekosea.
Yeah, of course kwenye hili amekosea kwa sababu alipaswa kutengeneza kama ni kusifia, asifie timu nzima, ila sio kupointi baadhi ya wachezaji kwamba Aziz Ki, Pacome na Maxi hawapatikani kwenye timu nyingine yoyote. Ukizungumza kauli ya namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba wale wachezaji wengine ambao wapo kwenye klabu ya Young Africans wao wanapatikana kwenye timu zingine, ila hawa watatu tu ndio ambao hawapatikani kwenye timu zingine, kitu ambacho kinaweza kuleta matabaka ndani yake.